Limitation ama kuvunja nira ambazo zinatugandamiza, BREAKING THE YORK OF LIMITATION. Tutakuwa tunafunzana tu kwa upole na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Maybe umeshasikia ujumbe huu ama umeshasikia mtu mwingine akihubiri hivi, but again, each and every day the word of God is new to our lives. The moment we come to the house of God, and even if when you read the Bible, most of the time kuna mstari unajulikana sana katika Bible, John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. It's a common verse. Lakini wewe unapousoma hata tena, kwa mfano, unakuwa upya ndani yako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hapo kila siku tunasema surely goodness and mercies of the Lord shall follow me all the days of my life and I shall dwell in the house of the Lord forever. Huo ni mstari tunausema kila siku. Lakini wewe wakati unausoma, again it becomes new unto you. Hayo maneno yanakuwa na nguvu ndani yako. So inategemea vile unakavyoichukua. Ninasema ya kwamba even whatever we share this morning, hata kama umeisikia ama umesoma ama umesikia tu watu wengine wakihubiri, maybe watu wakubwa wakubwa, but the way you receive the word of God, vile unakavyolipokea hilo neno la Bwana litakuwa upya ndani yako na jambo mpya litaumbika katika maisha yako. Praise the Lord. So the word of God is new and fresh each and every day, each and every moment. Kila siku unapolimeditate linakuwa ni lipya katika maisha yetu na linatupatia nguvu kulingana na ile situation ambayo unapatikana katika wakati huo. Maana maisha yetu hayako stagnant, tunatembea na katika hali ya kuenenda mambo huwa ni tofauti. So utakutana na jambo hili kesho, lingine na lile na lile. And therefore the word of God huwa neno la Bwana linakuzungumzia kwa wakati ule katika ile situation ambayo uko. Ndio maana linakuwa ni lipya kila siku. Bwana asifiwe sana. So the destiny of a man is a progressive destiny. Yeah? Yaani hatima ya mwanadamu ni iko katika hali ya kuendelea. Na mara nyingi kuna hali forces ambazo huwa zinasimama kati ya destiny ama kati ya hatima ya mwanadamu na maisha yake, mahali yuko na hatima yake. Because the destiny is progressive means that kuna kubadilika, kuna hali ya kubadilika, kuna hali ya kuendelea ili uweze kufika pale ambapo Mungu ametaka uweze kuweko. Siku moja Yesu anaambia wanafunzi wake, tuingieni chombo tuvuke twende ng'ambo ile nyingine, na ilikuwa ni jioni. So their intention, their destination was to the other side of the lake. Walikuwa wafike ng'ambo ya pili ya bahari. Hiyo ndiyo yalikuwa malengo yao, ama ile ndio ilikuwa destination yao. Lakini katikati ya bahari, Biblia inaelezea kwamba walipokuwa wanaendelea na safari yao, dhoruba ikatokea, mambo yakawa magumu, hali wakaangalia upande huu na upande ule. Biblia inasema hata Yesu alikuwa mle chomboni, lakini alikuwa amelala, na ikaonekana wazi ya kwamba mbele ya macho ya mwanadamu ya kwamba hawatafika mahali ambapo walitarajia wafike. In fact, wanafunzi kwa sababu walizoea bahari, walikuwa wanajua hali ya baharini, wakawa tayari wamejua ya kwamba leo ni leo na tutaangamia katika bahari hii. Yani their destiny ilikuwa isiweze kufikika kwa sababu kuna forces, kuna vitu ambavyo vimeamka katikati pale katika ile safari yao. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mle ndani naye Masihi alikuwa kule, na aliposimama akakemea ule upepo na bahari ikawa shwari, na wakaendelea na safari, wakafuka ng'ambo ya pili. Hivi ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo, that mahali tulipoanzia ama mahali ulipozaliwa, kuna mahali ulipo na kuna mahali Mungu anatarajia uweze kufika. So in between, from the time of your birth to the accomplishment of God, mpaka pale Mungu anataka ufike, kuna forces ziko pale katikati. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi mara nyingi huwa hawafikii destiny yao kwa sababu ya zile forces ambazo wanakumbana nazo. Wakati Mungu amemuumba Adamu na Hawa na akawaweka katika shamba la Edeni, akawabariki na akawaambia kwamba zaeni muongezeke na muikaijaze dunia. Na kwa hivyo wakawa wako na destiny ya kwamba waendelee kuishi katika Bwana, waendelee kuwa na uhusiano mzuri na Bwana mpaka waweze kufika destiny yao. Lakini pale katikati, in between, kuanzia Mungu alipowabariki wakiendelea na yale maisha, kukaondokea some forces ama kukatokea hali na vitu pale katikati yao vikawafanya wasiweze kuendelea na ule mpango ambao Mungu alikuwa amewaekea. Bwana asifiwe sana. So there was disobedience in between kulingana na ule mpango wa Mungu alikuwa ameweka. Na asubuhi ya leo tunataka tujifundishe that how then can we break the yoke of limitation so that we get into our destiny, ili tukaweze kufika pale Mungu ametarajia. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, sote tumeumbwa tofauti na kwa mpango wa Mungu, na kuna kitu Mungu anataka tu accomplish tunapokuwa katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Yes. So we are saying that there are certain forces that arise to hinder the progress of life, the flow of the progress of life. Kuna nguvu fulani huwa zinasimama ili ziweze kuzuia mtiririko wa maisha ya mwanadamu vile Mungu alivyokusudia. And then one of these forces, we are saying it is the spirit of limitation. Kuna roho ya kupinga ama ya kukuwekea kiwango. Those who overcome the spirit of limitation, wale ambao huwa wanashinda roho hii ya kuwekewa viwango, ndio wanapanda na wana excel, na ndio wanafikia katika yule mtu aliyetengeneza ile pyramid. Kuna jamaa mmoja sijui kama alikuwa ameokoka ama vipi, akatengeneza vitu zinaitwa, akaita, inaitwa Maslow's hierarchy of needs. Yaani kuna vile binadamu alivyo kuanzia pale chini base kupanda mpaka pale juu, na akatengeneza kitu kama pyramid hivi, na akasema wale wanafika pale juu upeo wa ile pyramid, kuna kitu kinaitwa self actualization. Yaani mtu amefika mahali amesikia ametosheka kabisa, lakini wale wengine ambao wako limited wako huku chini, huku base, huku ndio kuna watu wengi, lakini yule mtu ana overcome the forces of limitation, anapanda katika ile pyramid mpaka anafikia the apex hapa juu, na hapa ndio kunaitwa self actualization. This person has overcome all the forces of limitation kuanzia hapa chini akapanda. Na by the way, katika dunia hii huwa ni watu wachache sana. Bwana asifiwe sana. Wale wamefika katika viwango vya hivi ni watu ambao hakuna kitu chochote kinawazuia mambo yoyote yale, lakini haya ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa kuna some forces ambazo huwa zinatushinda, zinatushika sisi sote, tunakuwa tunang'ang'ania hapa chini, tunang'ang'ania hapa chini. Wengine wanakuja hapa katikati, wanaishia pale, maisha yao yanakuwa ni hapo. Wengine wanarudi chini, pengine mwingine hapo, hapo. Lakini wachache wanapanda. Na kwa sababu ni pyramid inakaa namna hii, utakuta huku chini ndio kuna wengi, pale juu ni tip, ni wachache tu watapatikana pale, lakini kwa sababu base inakuwa ndio imejaa watu wengi. Bwana asifiwe sana. And therefore we are saying that one of the forces that make us not to get what God desires to get is the spirit of limitation. And therefore, to be limited, we are saying, is to be restricted, to be resisted, and to be restrained. Yani, Mtu akiwa limited ni mtu amezuiwa, eh? Amesukumwa ama amefungiwa, hayuko free. This person is restrained, this person is resisted, and this person is restricted. Unaambiwa hapa ndio mwisho, huwezi enda zaidi ya hapo. And therefore we are saying again that the spirit of limitation delays destinies from getting to the ordained expected place. Hii roho ya limitation huwa inafungia hatima ya mwanadamu ama ya mtu asiweze kufikia kile kiwango ambacho Mungu amekiweka wakfu kwa ajili ya maisha yako. Sasa unaweza angalia mtu fulani ukasema fulani amebarikiwa sana. Yaani tukiangaliana basi sisi vile tulivyo, lakini anaweza kuwa tu kuna kiwango fulani tu kidogo amefika. Kuna pale Mungu amemuordain afike, anatarajiwa aende zaidi, lakini kwa sababu kuna zile forces amejaribu kuziovercome, akatembea akafika hapa katikati, lakini kuna what God has ordained this person to be ni pale mwisho zaidi. Bado kuna forces zingine bado anang'ang'ana nazo ili akaweze kufikia pale Mungu anataka aweze kufikia. So we are saying, so the spirit of limitation is a force that must be broken from you. And this is in order to fulfill destiny in grand style. This spirit of limitation must be broken that is in us, so that we can be able to fulfill the destiny of God, the destiny of our lives. Ili tuweze kufikia kile kiwango ambacho Mungu anahitaji tufikie, lazima the spirit of limitation tuweze kuivunja. So what are we saying? We are still saying that the spirit of limitation makes life to perform below capacity and frustrates people from being what they could be. That is the point. The spirit of limitation makes life to perform below capacity and frustrates people from being what they could be. They could be. So inatufanya tusiperform. Hiyo nilikuwa nimeelezea, tusifikie yale malengo Mungu aliyotaka. Maybe wewe unaweza niangalia ukaona ya kwamba I'm blessed. Baba Ruth, yeah, no. But maybe I'm limited in very many things. Kuna pale Mungu anataka nifikie. Unaweza ona kama hata ni ya businessman, unaona fulani akone, lakini hapo sipo Mungu aliyemuordain afike. Kuna mahali anataka. Kuna watu wanatajwa katika dunia hii, wanasimama, wanaweza uchumi wao ama fedha zao zinaweza kulisha hata taifa zima. Mtu mmoja tu peke yake, unasikia ana mali kiasi ya kwamba anaweza kusimamia uchumi wa nchi yetu ya Kenya yeye peke yake. Unaona, ame overcome forces that limits him in life. Amepingana na hizo forces mpaka akafika pale juu kabisa. Unasikia tu ni mtu mmoja akiongea dunia nzima inamsikiza. Hivi nikuulize wewe, hapa Taveta ukiongea kuna mtu anajua kwamba umeongea? Yeah? Ati umeongea na watu wamesema fulani leo ameongea katika mji wa Taveta. Lakini unajua kuna mtu hapa Taveta anaweza ongea na ikasemekana fulani ameongea. Si ni kweli? Kuna mtu katika nchi yetu ya Kenya anaweza ongea na tukasema kuna mtu ameongea. Si ni kweli? That this person has overcome the spirit of limitation to a certain percentage. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata hawajulikani katika mji huu, na hapa hapa tumekaa kuna watu wanajulikana. Kuna mtu akitajwa katika mji utasikia, kila huyo ninamjua, namjua, namjua fulani, namjua hata mahali anakaa. You are known. Ume overcome some level of limitation. Bwana asifiwe sana. Yes, that is what we are. Haya ndio mambo ninafundisha asubuhi ya leo. Kuna mwingine akitajwa atatafuta mwaka mzima, na ni mtu hapa Taveta. Aki anaishi wapi? Ai, hata sijawahi muona, yuko vipi? No, bado kuna some level that you need to reach. Bwana asifiwe sana. So that's what we are talking about this morning. And if you don't break out from the yoke of limitation, you can never get to where God designed for you to get to.
And thereby not enjoying all that has been prepared for your destiny. Usipovunja hii roho ya limitation, hautafika pale Mungu alipotarajia wewe uwe, na hutaweza kufurahia yale yote yamewekwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So kuna mahali Mungu anatarajia tuwe. Kuna mahali Mungu anatarajia wewe ufike. There is a level that God wants you to be in. And it's very unfortunate sometimes wengi wetu tunaweza tusitambue mambo haya na tukae katika tu hali ya hivyo mpaka hatimaye tuzeeke. By the way, na huwa mpango wa Mungu ni wa ajabu. Unaweza kuta katika uzee wako ndio umetajwa sasa, ndio umejulikana na kila mtu. Uko 87 years. Nilikuwa na mzee mwingine rafiki yangu, tukawa tunaongea sana, na alikuwa ni mzee maskini kweli, na akawa ni rafiki yangu, yeye ana sauti ya kuongea, tunapiga story. Nilikuwa naenda kwake tunapiga story, namuita babu, tunaongea tunaongea. Sasa siku moja nikawa nimeenda pale kwake na nikawa nyumba yake ilikuwa ni ya matope. Ukiwa ndani unaona kule ndani, ukiwa nje unaona ndani. Hata huwezi jua mlango ni wapi, waweza tokea huku, waweza tokea huku, popote tu. Lakini ako na watoto akaona. Sasa baada ya muda mwingi siku nyingine nikaenda pale. Sasa nikaenda nikakuta, sasa mimi najaribu kueleza about the spirit of limitation. Nikakuta wakati ile barabara ilikuwa inapita pale hivi, iligusa ikagusa plot yake mahali alikuwa anaishi. Na akalipwa pesa nyingi sana. Na sasa siku hiyo nimeenda pale nikakuta amejenga nyumba kubwa. Akaniambia, sababu najenga nyumba kama ya mheshimiwa. Unaona sasa? Niko na kila kitu, ako na stima, ako na maji, ako na nyumba kubwa, ako na zingine. Na mimi nikaangalia, yuko around 87 years. So nikaangalia, you can imagine huyu mtu katika maisha yake yote ameishi maisha ya umaskini. But towards the end of life, God has just come. Kwa sababu it was the plan of God that a time will come, lazima utaweza kufikia kiwango fulani. Si ni sawa? Lakini kwa sababu ya forces of limitation ambazo zimemgandamiza miaka hii yote, ule mpango wa Mungu lazima utimie as you live on this world. Si ni sawa? Ikafikia tu pale Mungu alisema kile Mungu alichosema utakipata, unakipata tu ukiishi katika hii dunia, hata kama imechelewa. But now this is very important ku identify this spirit mapema, uivunje mapema ndio uipate, not towards the end of your life. Si ni sawa? Yes, that is what we are talking about. And therefore, I don't know, let me just read a scripture so that tusiwe tu nimeongea sana, and then I make some points. I know we have a lot, but we shall be continuing in the second service to speak about this thing. Zakaria, not Zakaria 1, Zakaria 1, verse 18 to 21. Zakaria 1, mstari wa 18 mpaka 21. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda. Kumbe huwa kuna pembe ambazo zimeinuliwa, ambazo zinafanya watu wasiinue vichwa vyao. Wale wamefanya literature kidogo, utakuta kwamba wakati when you bow down, Interpretation, when you cannot raise your head, when you cannot focus, you cannot raise your head, it shows that you can't focus. Na huwezi kuona. Kuna some forces, when some forces press on you, wakati nguvu fulani zinapokufinyilia, unainamisha kichwa. Wakati aibu inakuwa juu yako, unainamisha kichwa. Naye huyu nabii wa Bwana anaona, anaelezewa ya kwamba kuna nguvu fulani ambazo zimeinuliwa, ambazo zimeifanya Israeli na Yuda ya kwamba wasiinue vichwa vyao. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. And then pale anasema that 21, ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda. Watu wanapotawanyika wanakosa mwelekeo. Hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Waliokuja kuwatawanya, zile nguvu ambazo ziliokuja zisimame kati yako na destiny. Mungu anasema ametuma watu, ametuma malaika wake waweze kuzivunja, waweze kuziondoa, ili wewe uweze kuelekea towards your destiny. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So there are some forces of limitation. And the first force I'm going to discuss about is sin. There is nothing that limits or reduces man on earth as sin. Sin has been the major obstacle in the history of mankind. It has reduced the supernatural man to the ordinary man. Na hii tumeona. Dhambi ni nguvu moja ambayo inatulimit ama inatuzuia tusifikie destiny yetu, tusifikie hatima yetu. Adamu na Hawa wakaambiwa na Mungu, usile katika mti huu. Na tunajua story. Hawa akaleta tunda wakala, na walipokula Mungu akatoweka katikati yao. Yaani uwepo wa Mungu ukawa katikati yao. Hofu ikaingia ndani yao, disobedience, sin ikawa ndani yao. Mungu anapotembea kuwa na ushirika na wao, wanakimbia. Na Mungu anamuita Adamu, anamuuliza uko wapi? Uko wapi Adamu? Na si eti ya kwamba Mungu hamuoni Adamu. Yani ni kama Mungu anamuuliza Adamu, Adamu, je, umetoka katika ile nafasi ambayo niliyokuweka? Ndio maana anamuuliza uko wapi Adamu? Anasema nalisikia sauti yako nami nikajificha maana ni uchi. Na maswali yakaendelea. So sin came in after disobedience and it reduced the supernatural man to the ordinary man. Ikambadilisha yule mtu alikuwa sio wa kawaida vile, yule ambaye alikuwa anaweza kuongea na Mungu moja kwa moja, akawa ni mtu wa kawaida, amejaa uoga, amejaa hofu, amejaa mahangaiko. Ndio maana anapomsikia Mungu anapokuja, anakimbia, anajificha. Bwana asifiwe sana. In the Bible we have people who are supernatural. Kuna watu ambao walikuwa sio wa kawaida. Samsoni alikuwa sio mtu wa kawaida. That man was not an ordinary man. Ukweli wa mambo ndio huo. Mimi saa nyingine huwa nasoma hadithi ya Samsoni. Yaani watu wamekufungia geti. Na wamesimama wanaume pale wamesema leo hii huyu jamaa hata kama ni nani na mikuki na kila kitu tunammaliza. Na wewe unafika. Unashika geti, unaitingisha. Na uiangushi, unaiekelea kwa bega. Na unatambaa nayo mpaka milimani. Na unaenda unaiangusha huko. This man was a supernatural man. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pengine nikasoma, yani anaambiwa hivi, simsome historia ya Samsoni muone. Sijui akamate mbweha. Ni mbweha aliambiwa ama akalete mikia ya nini? Mtu ana how does it happen?
Anashika mbweha wawili wawili na anaweka moto, anawaachilia wanaingia katika shamba la watu tu zikichoma. Aliwashika namna gani? This guy was a supernatural man. Anakutana na watu na wamemzingira, ni wao wanataka kummaliza, wanataka kumwangamiza. Lakini anaangalia, anaangalia, anaokota nini? Mfupa wa nini? Wa donkey. Tire, the tire of a donkey. Na katika ule mfupa anaangamiza wanaume wote. This was a supernatural man. Bwana asifiwe sana. But sin reduced him to an ordinary man. He became an ordinary man. Anapoambiwa Samsoni, Wafilisti wanakujia, anajaribu. Hey, he was an ordinary man at this time. So sin can reduce you from being supernatural to an ordinary man. And a good example was Samson. Praise the Lord. Yes. Akawa yule jamaa alikuwa anawashika, anawamaliza. Anaambiwa Wafilisti ndio hao, anajaribu. Inashindikana. And this one limited him from getting into the destiny that God had ordained him to be. Mimi naamini ya kwamba Mungu hakuwa amempangia Samsoni afe pamoja na Wafilisti katika ile nyumba ya sherehe. That was not the plan of God. Mungu hakuwa amempangia Samsoni ya kwamba ang'olewe macho na maadui wake. That was not the plan of God. But he was limited by sin. So we have to overcome sin. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. No one lives in sin and enjoys the benefit of dominion. Huwezi. You will not dominate. Samson was not able. Alidominate for a time. Aliwaangamiza maadui wake, but to some extent hakuweza. Mwingine ni Saul. We know what happened to Saul. Disobedience again. Hey, Mungu amemchagua. He was a tall, handsome man. Biblia inasema alikuwa na nywele nzuri, alipendeza, alipendeza. Sauli alipendeza mpaka Mungu akamchagua kuwa mfalme. Lakini disobedience. And me, I like to obey. Mi wanatia hata kama ni mtu mdogo. Obedience is good. Sikiza watu. It will make you reach your destiny. Praise the Lord. Kuna watu hawezi sikiza wengine. Another man is Gehazi. We've learned about Gehazi. Tumesoma na what he did. And then maybe God had purposed. Yeye ndiye atamrithi Elisha. But then we don't see him. Because he was a sinful man. Anazunguka baada nabii kumwambia yule jamaa arudi na vitu vyake. Hapana, anaangalia. Unajua hii macho hii. Anaangalia sema hapana. Huyu nabii Mungu hajamuongelesha vizuri. Hey, pesa hizi arudishe. Na mimi niko hapa ninahangaika, hata sina nyumba. Nimefungiwa rent. Sina. Anamwambia rudi nazo. He is not a man of God. That must not be the voice of God. You see the way we reason. I will go. Naye nabii anaona, mi naomba hawa manabii. Mimi naomba hawa. Mungu atureizie manabii wa sampli hii. Are those who can see. These are the prophets that we need. Sio wale feki wa siku hizi tuko nao. Na sisemi wote ni feki. Bwana asifiwe sana. Yes. Maana hata wakati yule jamaa anakuja, anaitwa nani? Jemedari yule. Anakuja amejichocha sana. Maana ni mkubwa. Anakuja aombewe, atingishwe, apakwe mafuta. Maana amekuja kwa nabii na amebeba zawadi nyingi. Lakini nabii hata hatoki ndani. I like this guy. Anamtuma Gehazi, anamwambia kuna mtu yuko hapo nje. Nenda umwambie afanye hivi na hivi na hivi na hivi. Jamaa anasikia vibaya. This guy. This so destiny ya Gehazi was never realized because he sinned. So when man sins, they become nothing. And then if the sinners are nothing, it is evident that they can possess nothing. And therefore we are after possessing. When we become nothing, we possess nothing. Bwana asifiwe sana. Yes, towards our destiny. I'm talking about breaking the yoke of limitation.
Vitu vile ambavyo vinatufanya tusifikie mahali ambapo Mungu alitarajia tufike. Na nikasema ya kwamba kuna the spirit of limitation. Na ni kitu gani kinasababisha hii spirit of limitation hichi? One, nimewaambia it is sin. And I've given a good example of the people who would not get into their destiny, who would not achieve their destiny. And it is in the Bible, it is written. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Naomba tusalimiane jamani kama mnanisikiza. Thank you very much. I want to thank God for his word. The other force is ignorance. Forces of limitation. Ignorance. Kwa lugha ya kawaida ni ujinga. And then what is ignorance? This is lack of knowledge. A state of total darkness. Yani kutojua. Hali ya ugiza. I'm talking about natural things, mambo ya kawaida. So, it's unable to perceive anything. Ni ile hali ya kutoweza kutambua vitu, kutoweza kutambua mazingira. That is called ignorance. Where you live, where you work. Kuna watu wanaajiriwa kazi, unakuwa unafika kazini and the first thing you start doing, unaanza kudharau mkubwa. That is the first point. You have been posted to a station. Na unapofika kazini, the first thing, you are very ignorant. You're very ignorant. The first thing, badala ya kujihuku na wakubwa, wewe unaanza kumponda mkubwa. That is ignorance. And then that's when we are saying there are forces of limitation. Kuna mambo yatakupinga usiweze kufika mahali ulihitajika ufike. Maana pengine yule mkubwa atahitaji mtu wa kumtuma mahali fulani afanye kitu fulani, ama aulizwe na mwingine kule mkubwa hivi, na tunatafuta mtu wa sampuli hii, wa sampuli hii, wa sampuli hii, tumweke mahali fulani afanye hivi na hivi na hivi na hivi. Anaangalia round, huyu ndio wa kwanza huwa anapinga mambo. Anageuza, anaangalia hivi, anaangalia hivi, anaangalia kuna mtu hapa very supportive. Huyu ndio anastahili kutumwa katika mahali fulani aende akawe kitu fulani. Wana recommend mtu mara moja. You see, I'm talking about ignorance as a force of limitation. Bwana asifiwe sana. So kutoelewa mazingira ni hali ambayo inaweza tufanya hata usifikie katika destiny yako. Unapoishi na watu ni vizuri uwe unaelewa, unakuwa na hali ya kuelewa, upevu wa kuelewa mambo. Unapokuwa katika ile boma ni vizuri uwe na upevu wa kuelewa mambo. So when you are able to understand things, then haya mambo yatafungua njia wewe uweze kuelekea towards your destiny. Praise the Lord. Watu wengi hujifungia, wanajiekea ukuta wao wenyewe na wanakosa kufikia malengo yao. So no man will be justified for being ignorant. For ignorance is not an excuse. Hauwezi kuwekwa haki, hauwezi kutajwa kama mwenye haki kwa kutokuelewa mambo. Sema si kujua mimi, si kujua hivi, basi utaendelea kukaa bila kujua. So we are saying that ignorance is an agent of death which can cut one's life short. The problem of many people today is lack of knowledge. So tunasema kutojua, this is an agent of death ambayo hata inaweza kukata maisha yako. Ni vizuri kuelewa mazingira ya namna yoyote yale. Ukiingia katika mji fulani, ni vizuri uelewe forces zile zinafanya kazi katika mji ule, uelewe watu gani wanaishi mji ule, uelewe maisha ya watu wanaishi pale, watu hawa ni wa sampuli gani. Ukienda kufanya kazi na watu mahali fulani, you have to understand them. So knowledge is very important. Knowledge is very important kwa sababu hii itakufungulia njia kuweza kuelekea towards your destiny. Bwana asifiwe sana. The book of Hosea 4:6, Bible says that my people perish for lack of Ni kweli? Yeah. They do not know what to do. They don't know how to do it and when to do it. Hawajui wafanye nini Hawajui ifanywe vipi na wakati gani. That is very dangerous. And as a result, they remain stagnant in life. Mtu anabakia mahali pamoja kwa sababu ajui afanye nini, afanye vipi na afanye wakati gani. So these are the very good people who are good at complaining. They complain for everything. Like right now we are complaining. Si ni kweli? We are complaining over the nation. Nashukuru siku moja nilisikiza rais akihojiwa. Ni kweli anatukata pesa nyingi, hata mimi ananikata pesa nyingi. Lakini siku nyingine juzi nikaambia rafiki yangu mwingine, sisi watu wa Taveta lakini tuna bahati. Hata kama rais anatukata pesa nyingi, si tuko na lami tatu zinakuja. Si ni kweli? Unajua nimejaribu hii lami ya kwenda Mrabani juzi. Nikaijaribu nikasema wacha ni drive. Unajua mimi napenda nataka nione. Nikaenda nikafika mahali kwingine katikati bwana. Kuna kama USA. Ukiangalia upande huu na upande huu green, maji yana flow kuzuri. Nikazunguka mpaka station nyingine nilikuwaga zamani, nikasema jamani sinirudi huko. Mimi nitakuwa naenda tu na lami mpaka naingia. A very good place. Mazingira mazuri ajabu. Ana nasikia ingine inakuja huko. Ana nasikia ingine ni hii. Nikasema hata kama sisi tutakatwa ngapi watu wa Taveta, Mungu ametubariki. This is a blessing. Yaani hivi wale watu wanaenda hivi wote wanaenda kazini, wanaenda na lami. Wale wanaenda hivi wote wanaenda kazini, wanaenda na lami. Wale wanaenda hivi wote wanaenda kazini, wanaenda na lami. Na wale wanaenda hivi wote kazini wanaenda na lami. Na wale wanaenda TZ wote wanaenda na lami. What else do you want? Sasa nikaona hizi ni baraka. Bwana asifiwe sana. We shall not complain over each and everything. Mambo mengine tutasema ya kwamba ukweli ni baraka. Bwana asifiwe sana. So nikamwambia hata ni kweli, lakini mimi zangu naona mahali zinaingia. Wengine wacha walie, kwani si wao walikuwa wanaishi nazo huko zamani. Sisi yetu iko sawa. Kama wewe utaanza kulia kwa sababu wewe umepata. Unajua kuna mtu mwingine analia hata akipewa chakula analia kwa sababu wengine wanalia. Wewe endelea kulia, mimi nimepata. Let me eat first. Then nikisikia njaa tutalia pamoja. Si ni kweli? Yes. So we tunaacha kuwa ignorant because we experience the blessings of God. So we are saying that ignorance is a sickness that is capable of taking one to hell fire and destroying him on earth. And this one is evident. The difference between the 10 virgins, wale wanazungumzwa pale, wale wanawali 10, it was knowledge and wisdom. Knowledge and wisdom. Biblia inaelezea kwamba Bwana akawaita wanawali 10, wote walikuwa wanaenda kwa harusi. They were all going, walikuwa wanaenda kumkaribisha bwana harusi. Alikuwa ni bibi harusi, eh? Okay, ni bwana harusi. Okay, walikuwa wanamngojea. Lakini Biblia inasema kulikuwa na wapumbavu na kulikuwa na werevu, lakini wote waliitwa kwa karamu. Tofauti yao watu wawili ilikuwa ni wisdom and knowledge. Watano wakarithi ufalme, watano wakaangamia. Where do you put yourself? Knowledge and wisdom. Very important. Bwana asifiwe sana katika maisha ya kawaida. So we are saying that knowledge will place you ahead of your contemporary. And therefore you should have the ability to receive useful information and make best use of them. That is very important even in this kingdom. Unajua kuna watu wanasema wao wanaenda mbinguni. Ni sawa. It's good, we are all going to heaven. Na mbingu sio yako peke yako. Unajua kuna wengine ambao ni wabinafsi sana. Mimi naenda zangu mbinguni. Yes, you are not going alone. Tuko wengi. Usitutishie hapa that you are going to heaven. By the way, hata hujawahi kuwa hapo ukaiona vile iko. Yaweza kuwa hata haiko. So be careful. Bwana asifiwe sana. Hey, mimi unajua mambo ya dunia ni and you are a burden to people. Wewe ni mzigo kwa watu wengine. And then you want to threaten us that you are going to heaven alone. So there are things, kuna mambo lazima tukae sawa. Knowledge, I'm talking about knowledge and wisdom. Very important. Praise the Lord. Haya, sijui mimi nahubiri ama nafundisha because I'm a teacher. So I hope we are all getting blessed. And The other point is laziness. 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 It can hinder you from getting to your destiny. Whether it is physical laziness, spiritual laziness, whatever kind of laziness. And we are saying laziness is an act of disliking work and avoiding work. The act of disliking work and avoiding work. Yani hali ya kutopenda kazi na kuhepa kazi ndio inaitwaga laziness, uvivu. Na Biblia inasema katika, so I really don't know utafikiaje hatima yako kama wewe ni mvivu. Hata kama ni mambo ya kiroho utaweza. Tukitangaza kesha hapa like this Friday, mchungaji amesema tuseme tuko na kesha on Friday kuanzia saa 3 mpaka saa 7. If you are lazy, these are spiritual things. Hatuji kupeana pesa hapa. Ukweli wa mambo ndio hivyo. Nani analipwa akija kesha? Ati nikienda kesha I will make some money. Hata nashukuru hizi kesha za siku hizi hazinaga chai. Za zamani zilikuwa na chai. Zamani tulikuwa tunapewa chai. Nani alishaenda Wachungaji wa siku hizi ni wagumu. Zamani nani alienda kesha akanywa chai? Nani hujawahi kwenda kesha ukanywa chai? Hujawahi kunywa? So mimi nakumbuka nilishaenda kesha nikanywa chai. Ikifika saa 5:30 hapo mnapitishiwa kahawa. Sasa za siku hizi haina chochote. And these are spiritual things. So you want to connect yourself to God in matters of spirit, spiritual things. So I'm talking about laziness. And therefore, if you are expecting a cup of tea so that you come for kesha, it is not there. So laziness is part of you. Now, mambo ya kiroho, utaweza kujengeka sasa? Huwezi. So we are saying, hii sasa itakuzuia. Kama Mungu alikuwa ameweka huduma ndani yako, maybe akupatie roho ya uchungaji, ama akupatie roho ya uimbaji, akupatie roho ya intercessory, akupatie huduma ya kuhudumia watu wengine, na hujaweza kuingia katika hiyo kiwango ya kiroho, huwezi pata. Hiyo ndio destiny yako. Mungu amesema huyu mpendwa nataka kumpatia uchungaji, lakini uchungaji huu nimeuweka mahali hapa, yeye yuko hapa. Kwa hivyo atakapotoka hapa afike hapa, atapokea uchungaji. Na kumbuka, kutoka hapa kufika hapa kunahitaji vitu kama kesha, praying and fasting, kuja kwa huduma na mambo mengine. Sasa wewe utakuwa unang'ang'ania hapa, unakuja unafika hapa, na huduma yako iko wapi? Iko pale. Unarudi laziness hapa, unakaa hapa. Mimi nasikia naweza kuwa mchungaji, lakini destiny ya uchungaji iko hapa. Laziness imekuweka hapa. So you will never achieve that. Maybe sasa umekuja umeretire, umefika 60 years, umetoka kazini sasa, kama sisi tumeajiriwa na serikali, unaanza kusema now I think I can become, I don't believe that. Yaani sasa kwa sababu serikali imeniambia sifai kuwa mwalimu, nimefikisha 60. Ndio naanza kujichocha sasa nataka kuwa pastor kwa sababu sina kazi nyingine ya kufanya. Sasa you see now tumewaona bwana, they are there. Ulikataa kuhubiri miaka yote ukiwa strong. Baada umetoka kwa public service, ndio unaenda kufungua kanisa ya mabati pale, unaanza kututishia. Now you want to become a pastor. Can you start now? Can you start now? Wacha Mungu akuite saa hii ukiwa kwa public service, uwe mchungaji hivyo hivyo, uendelee, yani ufikie destiny yako mapema. Bwana asifiwe sana. Yes, that's what we are talking about. And therefore in the book of Proverbs 10:4, ngoja nisome hii kwa sababu sitaki kuongea sana. It says that atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Anaangalia watu ambao ni matajiri. Mimi napenda hii matajiri ya kawaida. Unajua kuna watu wanapenda, mimi tajiri wa kiroho. Tuzungumzie wale tunawaona saa hii hapa. The rich people, those who have money. These people are hardworking. Bwana asifiwe sana. Ni watu wanajituma. Alafu ukiona mtu amejitolea unasikia maskini wana mambo sana. Watu wameishiwa, wana shida sana.
Fulani hata halali siku hizi kwa sababu mashetani yake huwa yanamnyima usingizi. Yeye yuko kazini tu 24 hours kwa sababu mashetani yanafanya nini? Na ako na pesa. Wewe ambaye una mashetani, hauna chochote, na unaona mashetani ya wenzako walio na pesa na unalala 24 hours. I'm talking about laziness. This is the problem of what makes us not get into our destiny. Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia, anaona people who are very rich people, watu ambao wana uwezo, wanaweza fanya mambo makubwa. Akipata nafasi kidogo anaitumia kwa ajili ya yeye kuelekea kwa destiny yake. Bwana asifiwe sana. Kuna sauti ambazo haustahili kusikiza. Mimi naambia siku moja eti mimi naambiwa eti niko na majini. Hai, hai, Baba Ruth ako na majini. Jini likoje lakini? Shetani mjinga sana. Hai, mimi niko na majini mimi. Hai. Lazy people will have all excuse. Atakuona unaendelea, anakwambia wewe uko na majini. Wewe ndio kuwekea kikao. Ana majini, ana majini, ana majini. Na mimi ningekuwa nao ningekwambia njoo nikugawie na wewe pia uwe na pesa. Sote tuwe na pesa. Na mimi nikiangalia nang'ang'ana. Hata saa nyingine niko nafuliza. Tena imeenda mpaka 3,000. Niko na majini. Sasa niko na majini aje na niko nafuliza. So we are saying that this person will be poor. He will serve his colleagues. Yes, he will be a servant. Live limited life throughout his life. And we are saying that laziness is an agent of limitation that will hinder us from getting into our destiny. And if a man cannot bless a lazy man, how much more God who worked and is still working. Wewe mwenyewe huwezi bariki mtu ambao ni mvivu kabisa. Ukishamuidentify, mtumie credit. Please call me. Na siku hizi kuna flashback. Unasikia simu inaingia, unafikiri ni mtu like, ati ni unapokea. Ukifinya pale inakwambia you have to press 1 ili kumbe jamaa amepiga reverse call. Unaanza kutoa maneno machungu. Mimi ukinipigia reverse call unasikia vibaya. Why should you reverse call me? Na please call me. Sijui nini. You can't bless that person who is reverse calling you. Do you bless them? You don't bless them. And then if you don't bless you as a man, what about God who worked and is still working? Will he take that person from his place of stagnation towards his destiny? I'm talking about a lazy man. Na kama wewe uko na tabia ya kureverse call watu, achana nayo. That one, stop that one. Kama una credit card, ungojee mpaka uende siku ile utaweka credit upigie watu. Yes. That is right. So that you move towards your destiny. Praise the Lord. Yes, kuna watu ambao ni professional reverse callers. Amewekewa credit lakini yake amesave. Na wadada ndio huwa wamezidi. Unajua nimegeuka nikaangalia nyuma. Sijawahi, si ni kweli ama ni uongo? Chalo, nimesema ukweli. Haya. Praise the Lord. So we want to get into our destiny. Praise the Lord. Yes. And we have to break the forces that limit us towards getting into our destiny. I've discussed only two, and I think I have more I want to discuss. But I want us to know that God has ordained us to get into our destiny.
And there are many things, kuna vitu vingi Mungu ametupangia tuvipate katika dunia hii. Katika huduma kuna vitu vingi Mungu amepanga atupatie. Katika maisha yetu ya kawaida kuna vitu vingi Mungu ametupangia. Na nimezungumzia about sin, nikazungumzia about knowledge, na nikazungumzia about laziness. There's still some more three ambazo nitaendelea kwa ibada ya pili. But I want to tell you that it is until we realize, wale wamejitambua huwa wanafikia yale mambo wanastahili. Naomba Mungu anipatie ufahamu, mimi nijue kitu gani ninahitaji katika dunia hii. I know where I am. I have not reached, sijafikia pale Mungu anataka mimi niwe. Najua niko nyuma sana. Kuna ufahamu ninahitaji. I need knowledge ili niweze kujua, niweze kufunguka, niweze kupata vile ambavyo nahitaji kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Naomba tusimame asubuhi ya leo. We want to make a prayer this morning. Navunja kila nia, kila nira ya limitation katika maisha yangu. Naomba tuseme maneno haya. Ninavunja kila nira ya limitation katika maisha yangu katika jina la Yesu. Kila nira inayoonekana na isiyoonekana ambayo inanifungia nisifikie hatima yangu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, niokoe katika kila nguvu zinazofanya katika maisha yangu kunirudisha chini katika jina la Yesu. Kila sauti ya kunifungia inayofanya kazi kinyume na maisha yangu nisiendelee, ninainyamazisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, ondoa kila mbegu ya kunigandamiza katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila maagano yanayofanya kazi kinyume na maisha yangu, kugandamiza hatima yangu, na yasambaratisha sasa kwa jina la Yesu. Hatima yangu inuka sasa kutoka kila bonde na iweze kusonga mbele kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, ninapokea supernatural empowerment in my life in Jesus name. Naomba tumpigie Bwana makofi in Jesus name.